Mambo vipi mpenzi mtazamaji wa Mtoto Media, karibu sana. Leo nimekuletea habari kuhusiana na mwanamuziki anaenda kwa jina la Harmonize Konde Boy, mwenye lebo yake ya Konde Music Worldwide. Sasa ni kwamba nakukaribisha hapa, hakikisha una subscribe. Ni kwamba katika habari ya leo inayomhusu Harmonize ni kwamba leo yupo kule Zanzibar, na picha ambazo ameweza kuziweka katika ukurasa wake wa Instagram, aliweza kuweka picha akiwa na mwanae Zuu. Unajua wiki kadhaa zilizopita tuliweza kuona wakati alivyomuonyesha wazi Kajala kwamba ni mwanamke wake mpya, au unaweza kusema ni mke wake mpya. Picha iliweza kupigwa na kuonekana kabisa kwamba yupo na mtoto Zuu, na pia Zuu amebebwa na Kajala, na tukaona hadi mama mtu aliweza kuingia Insta story na kutoa malalamiko na kusema kwamba Harmonize amemblock na hataki kabisa kumsikiliza, hamheshimu, na pia mtoto alikuwa na dawa lakini dawa zilivyoenda na zilivyorudi hazijatumika hata kidogo. Sasa aliweza kupiga picha, tunaona pale nyuma ulinzi mabodyguard, pia yupo Paula, lakini pia yupo na Kajala. Lakini picha nyingine tunaona yupo na mabodyguard wapo pale Forodhani, lakini pia katikati tunaona Harmonize pamoja na Kajala, lakini pia kuna Zuu pale. Hii inaonyesha kabisa kwamba wazi hawa wawili kikweli mambo yamezidi kuwa moto. Sasa Harmonize amesema kwamba the other day in Zanzibar, anasema kwamba siku nyingine ndani ya Zanzibar. Akasema Jabulanti got some memories, kwamba Jabulanti ana kumbukumbu fulani hivi, au sio? Kwa hiyo huo ndio ujumbe ambao aliweza kupost Harmonize kupitia ukurasa wake wa Instagram. Na comment zimekuwa kibao, comment zimekuwa kibao. Tunajua kabisa kwamba sasa hivi Harmonize na Kajala wako on top, na Kajala akaja kuweka emoji ya makopakopa, yani kushindilia kabisa kwamba sasa hivi ni upendo na unaonekana wazi kwamba wanapendana na wana furaha kubwa sana. Sasa mashabiki nao pia wakaja kucomment. Mwingine akasema kwamba Mrs Konde Kajala umetisha sana. Mwingine akasema kwamba anayepata tabu ni mlinzi huyo wa nyuma ya Paula ndiye anayepata tabu, au sio? Mwingine akasema kwamba tembo. Mwingine akasema kwamba mmependeza sana, unaweza jua Paula ni mwanao, kumbe mshua anakusikilizia tu ujichanganye. Haya, mwingine anasema kwamba kifurushi chako kimeisha, atakaelewa ameelewa, au sio? Maanake kifurushi kimeisha, maanake kwamba kiki yake inaelekea kuisha. Mwingine huyu Paula hasikiagi huyu kweli, unatembea na baba yako huko hivyo, si unatafuta mambo makubwa, mambo mengine mazito mazito. Haya bwana. Mwingine sema hamo mambo mbaya, au sio? Mambo mbaya, sijamjua anamaanisha nini. Mwingine anasema kwamba kwa Harmonize nakubali blood, umetisha sana, good mob, au sio? Mob nzuri. Paula ake atoto ababa, maanake sijajua anasema kwamba Paula wake mtoto wa baba, maanake Paula mtoto wa Harmonize. Haya, mwingine akaja kuweka emoji za tembo. Kwani sikuchosha na hizi comment, naona hapa kuna comment yenye reaction yoyote, lakini kitu ambacho kiliweza kunigusa ni kwamba Karima Story naye pia akaja kushindilia msumari. Aliweza kuja kushindilia msumari na kuweka hii hapa posti ya Harmonize na kusema watu wako Zanzibar tena. Harmonize Zuu amepona? Yaani anamuuliza Harmonize, je, Zuu amepona? Mama yake asije akapatwa wivu tena. Yaani anatafsiri kwamba ile ya mamake Zuu kukasirika ni kuhusiana na mwanaye alikuwa anaumwa afu kachukuliwa kaelekea kule Mwanza afu amerudi dawa hazijatumika. Haya, mwingine sasa hapa kwenye comment hapa kwenye comment za Karima Story watu wamekuja ku comment. Unajua kabisa kwamba Harmonize sasa hivi ameweza kushika upepo wa kiki mjini hapa. Mmoja akasema Paula kule nyuma upaja wote nje, mtoto anakaa kuliko mama yake. Taarifa hujaitafsiri vizuri. Hamo kapost kaandika memories, wewe unasema vingine. Haya, mwingine sema Mjumbe Chumali anavimba nowadays. Haya, mwingine sema Diamond yupo Kisarawe sio mjini na anafanya issue ya msingi, sio kiki. Tayari kawapoteza ndani ya siku mbili, akiamua kufanya mambo yake si mtabaki ndani mnadeki. Haya, it was before bana. Kali unatupa udaku wa kitambo. Hizo ni kumbukumbu, tumuite Rayvanny aje awatoe Zanzibar.
Haya, mwingine akasema kwamba Jomba Chumali na Kiribatumbo nguo ile ile. Haya, mwingine sema kapo medoda. Haya bwana, mwingine safari tunaita media Zuu gego linaota. Na haya, yani anasema safari hii wanaita media gego la Zuu limeota. Haya, mwingine walikuwa hawajamaliza vacation. Sasa huyu Paula sitaki shule, anasomea saa ngapi? Haya, nataka kutrend nifanyeje? Mfuate Harmonize. So dondosha maoni yako kupitia hili ambalo Harmonize ameweza kumwagia tena uda kuonekana kabisa uweze kuweza kubamba mjini. Je, unahisi kwamba mahusiano kati ya Harmonize pamoja na Kajala yako real au pia wanatuchezea wanazengwa? Kwa sababu tunaona watu wengi sana wamekuwa wakizungumzia kuhusiana na mahusiano ya Harmonize pamoja na Kajala, ambapo tunaona hii ni memory ambayo Harmonize alikuwa na Kajala kule Zanzibar akiwa pamoja na Zuu, ilikuwa imebamba sana. Kwa hiyo mimi na share na nyie, wewe cha msingi dondosha maoni yako, lakini pia usisahau kusubscribe.